Uhusiano uliopo kati ya ibada na mafanikio. Hebu sema haleluya. Sasa nikupe tu maana. Mafanikio ni nini? Maana nitaongea zaidi juu ya ibada. Mafanikio maana yake nini? Tukiongea juu ya mafanikio tuna maana gani? Mafanikio ni hali ya kufanikisha lengo au kusudi fulani. Simple. Ni hali ya kufanikisha lengo au kusudi fulani. Hiyo ndiyo maana ya mafanikio. Ni hali ya kufanikisha lengo au kusudi fulani. Ndiko mtu naongea naye ananielewa. Lakini ujue tu kwamba tunaposema mafanikio ni hali ya kufanikisha lengo. Tuko pamoja? Haya. Kwa kufanikisha unaweza ukafanikisha kwa njia mbalimbali. Sasa kwenye wiki hii mimi nitaongea sana juu ya ibada ili uweze kufanikiwa kupitia viwango vya nini? Vya ibada. Na moja kati ya vitu ambavyo mchungaji, kanisa liko hali mbaya ni ibada. Kuja kugundua wa assemblies mmepoteza ibada. Na hata ikiwepo mmechoka. Simuona ulivyokaa? Yaani hapa kwenye akili yako unawaza umalize ukauze nyanya, ukauze nani mboga, si ukauze nini, mahesabu jioni. Na baada ya kufanya hivyo maisha yetu yameendelea kuwa shida kwa sababu hatujafikisha vile viwango vya ibada. Ndio maana tumepauka leo. Mtu kimuuliza sema niko busy. I'm very busy. Wewe unamuulizaga uko busy kwa ajili ya nini? Hivi nani yuko busy kati yako na Mungu? Hebu angalia dunia nzima watu wanamuomba. Na anatakiwa kila mmoja. Hivi tuko hapa sisi tunataka tujibiwe. Kunaweza kuona ubize wa Mungu lakini bado anatutimizia tunachokihitaji. Moja kati ya vitu vikubwa tulivyovipoteza kwenye kanisa letu ni ibada. Kitendo cha kumwabudu Mungu, kumsifu Mungu, kumtukuza Mungu katika roho na kweli, pasipo kuangalia heshima ulionayo, muonekano wako, matatizo yako au kile unachokipitia kwa wakati huo. Kinachosababisha watu wasifanye ibada, wanakuwa wanapitia jambo fulani, na kwa kuwa wanalipitia hilo jambo, badala ya kuingia kanisani ili wamwabudu Bwana, wanaanza kuwaza wanachokipitia. Maana nakwambia hivi, ibada haiangalii kiwango cha elimu ulionayo. Kuna mtu hajanielewa. Haiangalii pesa ulionayo. Haiangalii elimu ulionayo. Haiangalii una nyumba ngapi. Haiangalii benki unazo kiasi gani. Ibada iko moyoni. Wakati unapomwabudu Bwana katika roho na kweli, unaziona mbingu zinaachiliwa, zinaanza kukuhudumia ndani, na wakati zinakuhudumia unasema yuko Mungu aliyevifanya mbingu na nchi, na unaona ile nguvu ya Roho Mtakatifu ndani, na unaanza kujisikia ya kwamba yuko Mungu katikati yetu. Ni maombi yangu Bwana kutendeka katika jina la Yesu aliye hai. Hii wiki ni maombi yangu Bwana kuhudumie yote kwenye maisha yako. Mtu asikudanganye. Viwango vyako vya ibada ndiyo mafanikio yako. Sasa ngoja nikuonyeshe, nikupe maandiko sasa. Kitabu cha Mathayo. Usikini naongea tu hapa. Na bado nina maana nyingi za ibada na nitakupa. Mathayo. Tutaelewana tu. Hata msipe, nakwambia tutaelewana. Na bahati nzuri sana na mchungaji wenu anifukuzi, tutaelewana tu hizi siku ngapi hapa. Ameniita mwenyewe. Tutaelewana tu muda. Tunaelewana? Yaani mpaka tunaondoka hapa viwango vyetu vimeenda mbali sana. Anasema imeandikwa, msujudie Bwana Mungu peke yake. Ningelikuwa Tabora moja angeitika amina, hujanielewa bado.
Amen.
Yesu anamjibu shetani ya kwamba kama ambavyo nataka ibada, kwanza wewe nilikuumba mwenyewe Na ulikuwa pale unafahamu namna ulivyokuwa unaabudu, namna ulivyokuwa unazitupa taji zako, kama unavyotaka uabudiwe. Yule aliyenituma amenituma, yeye asili yake ni viwango vya ibada. Nanielewa? Sema amina kama nanielewa. Anamwambia ni viwango vya ibada.
Amen.
Hakuna aliyefanya ibada akarudi kama ya kwanza. Bwana achilie neema ya ibada ndani yako, achilie viwango vya ibada ndani yako. Haujanielewa ungeitika amina. Achiandarabakoria Masaya, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Roho Mtakatifu, wewe ni Mungu unayetembea na unatenda ishara ya wema kwa jina la Yesu yako. Ruhusu nguvu ya Roho Mtakatifu kwa viwango visivyokuwa vya kawaida, viwango visivyokuwa vya kawaida. Angalia maisha yako jinsi yalivyo, angalia ambavyo kuna vitu umevipoteza. Ni tunakutaka wewe Yesu. Ndiyo Roho Mtakatifu, ndiyo Roho Mtakatifu, achilia neema juu yao, achilia neema ya ibada, neema ya ibada, neema ya ibada. Roho Mtakatifu, nirejesee, nirejesee, mwambie viwango vya ibada, nirejesee. Kuna vitu vimeondoka, usikae kimya, mwambie Roho Mtakatifu viwango vya ibada.
Rabakanda ribokota, Bwana ribokota rabakata. Baba asante Jehova. Robokota rabakanda ribokota, Bwana ribokanda ribokota, robokota rabakata ribokota, robokota rabakata ribokota, robokota rabakata, Baba rabakata. Bwana katika jina la kwenda kutendeka Bwana katika kanisa letu Jehova. Baba tunapokea kwa shukurani kubwa Bwana le ribokota, Baba robokota, tunapokea urejesho wa ibada, tunapokea urejesho wa ustawi wa kiroho, tunapokea ukuu wako, mamlaka yako Bwana. Asante Bwana, katika jina la Yesu aliye hai. Tunaacha yote ya mikononi mwako Jehova Shaddai. Tunakubariki Mungu sio wa kawaida, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Amen. Hebu mshangilie Bwana kwa makofi mengi.